Halifichiki we umeliona, halifichiki pembe la ng'ombe. Mambo haya, hilo pembe la ng'ombe sijui lilikuwaje. Kipindi hicho sisi ndo machildren, mayangi. Mayangi tena. Oho, swita swita. Mke wangu wenyewe wazima hapa nyumbani jamani. Kabisa kabisa. Uko sokoni huko. Jam lipo la kutosha. Na mwanangu, umekula? Kweli? Umekula nini? Eti mmekula ugali? Ugali na mboga.
Ndio.
Kweli mmekula? Haya, simama mwanangu mzuri, binti yangu, kaweke mzigo jikoni huu. Wa sikukuu, kaweke jikoni. Sawa? Kamekuwa kabinti ketu. Kamekuwa sana. Kaweke jikoni mwanangu. Na njoo, njoo mwanangu, kuna kitu nilisahau. Mwa. Umekula? Umekula nini? Na nini? Na mboga. Chukua hiki. Kaweke jikoni. Kaweke juu kwenye kabati. Kumbe mmekula?
Tumekula lakini ni muda sana, sio saizi.
Wewe, unapenda kujifagilia wewe. Kwa kujifagilia wewe.
Jifagilia nini? Sasa unipatie hata nipokee huo mzigo.
Tulia. Wenyewe si mmekula? Tulia. Kwa kujizingatia wewe.
Naomba nipokee.
Jamani, si mmekula? Hii nafungua mwenyewe. Shika dawa mswaki. Utaweka kule bafuni kwetu. Unaona dawa mswaki imeisha. Kajua mishikaki. Kwa jinsi unavyopenda kula. Kwa dawa mswaki hiyo. 2024 hii mamangu. Mke wa mie huyo. Unapenda vitamu, unapenda mishikaki. Leo nimekuweza.
Basi inatosha.
Leo umepata.
Kwani ulianza hapa maduka hamna mpaka umeenda huko kuzurura kwenda kutafuta dawa ya mswaki?
Nimeamua tu nikufanyie surprise.
Nilikwambia nataka na surprise zako.
Surprise. Mtu mwanamke wangu mie leo kapatikana. Umeona mandazi haya? Keki keki. Ukajua nimefungasha keki. Nimekuweza. Kula dawa mswaki hiyo.